Na ukichunguza hata hii dawa salafia, wapinzani wake wamezungumza maneno mengi na wanaendelea kuzungumza mpaka kesho kutwa, lakini hawawezi kufaulu kwa sababu zile ni kampeni wanazisema wao. Wanasema dawa salafia hii imedhaminiwa na kuasisiwa na Marekani. Mwingine anasema Myahudi huyo ndo kadhamini hii dawa salafia. Basi kwa mtindo huo Mayahudi wana kheri, Wamarekani basi wana kheri, maana kama ndio hivyo wataka watu warudi kwenye Uislamu wao wa kweli kwa kauli na vitendo, watu warudi katika dini kwa kusoma dini, halafu kweli ionekana athari, watu wasoma kweli dini. Basi hiyo kampeni ya Marekani hiyo nzuri hiyo, sio? Kama ikiwa ni ya kuwabadilisha Waislamu kutoka kule walikokuwa kuvaa mabuga na viatu na kuchongoka namna hiyo, mtu akavaa kanzu yake akaweka lihya mashallah, akadhihirisha athari kwamba yeye ni Muislamu. Ikawa mara kuna kitabu chake huyo anakwenda kwenye darasa kusoma, anasoma qala Allahu wa qala ar-rasul, kama kampeni ya Marekani, basi dini itafaulu hii, sio? Lakini wajizungumzia kwa sababu wamewehuka, wamekutana na kitu ambacho hawakukitarajia. Juhudi wanayofanya wao siku zote ni juhudi isiyo na matunda. Kila siku utafanya hivi kwa pamoja, mara watumie mnafiki yule, yule mnafiki yule, yule hivi yule, yule shushushu yule, tayari washaanza kutumiana, kila mmoja kashika njia yake, waanzisha kundi jingine. Wakija mara hivyo hivyo. Hakuna kinachoonekana cha maslahi katika Uislamu kinachodhihiri mbele yao. Kila siku ni kuanza hatua hii kwenda hatua. Mara wataanza kuzungumza kwa makelele, kushajiisha watu, mara wamenywea. Masala ya wajambazi tunasema siku zote, wakati wa kampeni na kabla ya kampeni na baada yake. Wakati kadha mvua zanyesha, jua la waka, sisi tunazungumza, dawa yetu haibadiliki. Lakini utaona kwamba ikifika wakati tutatumia ile lugha nyingine iliyotumiwa. Ikifika wakati wao wanaufyata, sio kusema nitaufyatua, lakini ikifika wakati kweli waufyata wao waogope. Yaani hao wanataka kuyasema hawawezi kuyasema kwa sababu yamejengwa katika batili, hayako katika sawa. Lakini wao hututuhumu sisi. Sisi tuna haki zaidi ya kuwatuhumu wao kwamba wanatumiwa na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Uislamu unaokwenda nao wao si ule Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uislamu wa kupangua ndevu, Uislamu wa kuvaa maisbali, Uislamu wa kuvaa masuti, Uislamu ambao uko mbali na kujifunza dini, Uislamu wa kimaslahi maslahi. Sisi tulikuwa tuna haki ya kuwatuhumu wao, lakini sasa wao haraka wakaanza kuruka tuhuma ile kuwapa masalafi kwamba wale wanafadhiliwa na Wamarekani, na wengine wakasadiki kweli, unaona kanzu wanazovaa safi kabisa, yaani yule wala na gari mafuta pata wapi yeye? Auliza watu waanza kujadili bajaji yako mafuta yake unatoa wapi wewe? Sio kile kijitukutuku chako mafuta wewe unatoa wapi? Kwa kununulia nani? Ustahiki kuwa hivyo, unatakiwa utembee na punda. Ukitembea na punda wataanza kukusema kuturudisha nyuma tu, dini gani sasa hivi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu kwa waja wake. Sisi haya yasitushughulishe. Wakiingia katika mstari wetu, huu ndio mstari, sisi tunasogea mbele, tunatandika, tunasogea mbele. Allah subhanahu wa ta'ala akikadiria sisi tufe katika hili, tutakufa wakati wetu ukifika. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Lakini tufeni kwenye njia, tunatakiwa tufe kwenye njia. Ni mamoja tutafika au hatufiki kule tunapotarajia, lakini tufeni tukiwa katika njia. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo sisi tusimame kuilingania njia hii. Kampeni kubwa kabisa ambayo tunatakiwa tuifanye imeanza na ituendelee nayo. Miji yetu imeenea ujinga, tufanyeni kampeni ya watu kusoma dini, tufanyeni kampeni ya watu kuisoma dini yao, na vile vile kuwatanabahisha Waislamu. Kuna wengine hawawahi kukaa kusoma dini, lakini tuwatanabahishe, tuwatoe kule waliko, warudi katika fikra ya sawasawa na msimamo wa sawasawa, itikadi sahihi. Ala kuli hali, awamu ami wa Kiislamu, Muislamu yule wa kawaida, basi awe afahamu mabadi ya dini yake kwamba hili ni shirki, hii ni tauhid. Lakini mpaka leo kuna watu, mtu anapa billahi wa rasuli, mamangu vile, mamangu nifanye mke, na ni Muislamu, pengine shekhe. Si hadithi iko wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Man kana halifan falyahlif billah, anataka kuapa aape kwa jina la Allah. Wewe wasema billahi wa rasuli, umetoa wapi kiapo hiki? Lakini maneno yamo mpaka katika ndimi za watu wanaonekana kuwa mashekhe. Sasa tuilinganie jamii, tuilete katika njia ya sawasawa. Juhudi hii tunayoifanya maadamu iko kwenye ikhlasi, itakutana na nyoyo zilizokuwa zinataka dini, zinataka ghera, zina ghera katika dini ya Allah, basi itasadifu mahali hapo na hidayah itapatikana.